Lakini Daudi akafunga na kuomba ili mtoto asife. Wakati ameendelea kufunga Daudi akapewa taarifa kwamba mtoto amefanya nini? Amekufa. Daudi aliendelea kufunga, akaoga, akapaka mafuta, akala chakula. Kwa lugha rahisi, akafanya sherehe. Umewahi kuona mtu anafanya sherehe baada ya kufiwa mtoto?
Naomba mnitazame vizuri.
Mtakatifu, tunahitaji kuangalia maandiko yako. Naomba uwe nasi, tutawale, tuhitimishe vyema. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mwisho wa somo la leo tutakuwa na maombi maalum. Kwa hiyo niwaombe wale ambao waliambiwa waandae box la maombi waliweke tayari. Umuhimu wa kufunga sehemu ya kwanza. Kwa nini wakati mwingine inatubidi tufunge? Kuna siri gani katika kufunga? Na nimesema hii ni sehemu ya kwanza, ni somo nyeti na tutaligusa sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwenye kitabu changu kile cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, nina sura nzima ambayo inahusu kufunga tu peke yake. Tuliona katika vipindi vyetu hapa ya kwamba kuna wakati Mfalme Daudi alifunga. Mnakumbuka? Ha? Alifunga kwa sababu gani? Mtoto asifanye nini? Asife. Mungu alimwambia kwa dhambi uliofanya mtoto atakufa. Lakini Daudi akafunga na kuomba ili mtoto asife. Na mara baada ya mfungo wake tu, tena sio mara baada ya mfungo, wakati ameendelea kufunga Daudi akapewa taarifa kwamba mtoto amefanya nini? Amekufa. Daudi aliendelea kufunga, akaoga, akapaka mafuta, akala chakula. Kwa lugha rahisi, akafanya sherehe. Naomba mnitazame vizuri. Umewahi kuona mtu anafanya sherehe baada ya kufiwa mtoto? Tungemtafsirije? Hiyo ndio yenyewe hiyo. Mnyewe mmesema kichaa. Lakini wale wanasema tungetafsiri ameua yeye mwenyewe. Angesema huyu jamaa ametoa kafara huyu. Daudi alipomaliza tu asema, alimwambia mtoto amekufa, asema basi nipeni mafuta nipake, nipeni maji nioge, nipeni chakula nile. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini tunafunga. Lengo la kufunga sio kumbadilisha Mungu. Mungu atusaidie sana. Lengo la kufunga namba moja ni kutufanya sisi tuyajue mapenzi ya Mungu, tutembee katika barabara anayoitaka Mungu. Haleluya. Lengo la kufunga namba mbili ni kutufanya sisi tunyenyekee. Maana wakati mwingine viburi vyetu vinasababisha tukose majibu ya maombi. Biblia inasema nasi tukafunga ili kujinyenyekeza. Kwa hiyo kuna wakati inakubidi ufunge ili ufanye nini? Ushuke. Maana kiburi kinazuia majibu ya maombi. Sikiliza. Tunafunga wakati mwingine ili kuutafuta uso wa Mungu. Unakumbuka Daudi alivyokuwa anaomba, anasema vitu viwili usiniondolee, uso wako na roho. Naongea na watu na binadamu. Kwa hiyo kuna wakati tunafunga ili kuutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Kuna wakati tunafunga ili kuihamisha milima migumu maishani. Kwa lugha nyingine, mfungo unatupatia nguvu za kupambana vitani. Na hii ni vita ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa leo nitagusa baadhi ya sababu. Kitabu cha Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17. Tulisomewa fungu letu kuu. Fungu la ngapi tulisomewa? 20 na ngapi mchungaji? 21. Haya.
Biblia Takatifu inasema
Ndio.
Mathayo 17:21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Jamani, tuko sawa? Tuko sawa?
Sasa ili tuende kwa spidi kubwa, ni washauri. Kazi yako iwe ni kuandika mafungu, utasoma nyumbani. Habari ya mchana na ya asubuhi. Ndio maana pastor yuko hapa ili atusomee kwa haraka tuokoe muda. Ili somo ni nyeti na shetani halipendi. Kwa hiyo wewe kazi yako sikiliza. Mchungaji, rudia tena.
Mathayo 17 mstari wa 21.
Hebu anzia 10 na mstari wa 10 na 10 na ngapi? Anzia mstari wa 14. Sikilizeni hapa.
Inasema, nao walipofikiria mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya.
Sawa. Naam.
Maana mara nyingi huanguka motoni, na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Stop. Niangalieni. Si nimewambia mniangalie? Niambia mchungaji anawasaidia kusoma. Nyie kazi yenu niangalieni mimi. Anasema kuna mtoto alikuwa na ugonjwa gani? Na alikuwa anaangushwa wapi? Na wapi? Naomba mnitazame, nataka niongee kitu ambacho kitakufungua akili kutofautisha magonjwa ya kibiolojia na magonjwa ya kipepo. Habari ya kwako yako tofauti kabisa. Kuna kifafa ambacho ni cha kawaida, ugonjwa wa kibiolojia katika ubongo, na kuna kifafa cha kipepo. Tofauti kabisa. Tofauti. Sije ukachanganya haya mambo haya. Vyote vinaponywa na nguvu ya Mungu, lakini utambuzi unakusaidia ujue uombe vipi. Haleluya. Anasema aina hii ya kifafa kinavizia maeneo mawili, kwenye moto na kwenye nini? Kwenye maji. Hakimwangushi eneo salama. Ni kifafa ambacho kina macho, kinajua hapa kuna godoro, hakitamwangusha. Kinajua hapa kuna majani, hakimwangushi. Kinamvizia akiwa kwenye nini? Maji na nini? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Amekujibuje? Namaanisha kwamba kuna matukio mengine, leo nitaonyesheni baadhi hapa kwenye Biblia. Kuna matukio mengine kwenye maisha yakikupata, unatakiwa uwe na akili ya kujua hiki ni cha kiroho au hiki ni cha kawaida. Haya ni mashambulizi ya pepo wachafu au ni mashambulizi ya kawaida. Na pozi kidogo ili ingie kwenye ubongo nti. Maana hivi ninavyoongea kuna baadhi ya vitu hata wewe kwenye maisha vimekupata. Hivi ninavyoongea tu namna hii, Roho Mtakatifu anakusaidia kutafsiri, unasema hata ile la kwangu lilikuwa sio la kawaida. Ile la kwangu lile hapana, ilikuwa sio la kawaida. Kwa nini wewe kila mitihani ikifika ndipo unaumwa? Naongea na watu au na binadamu? Kwa nini mtoto wako kila ikikaribia mitihani ndipo kichwa kinauma na macho hayaoni vizuri? Siku nyingine zote ni mzima, hujanielewa. Kwa nini mtoto wako kila akiambiwa aende shule ndipo anaugua, akibaki nyumbani ni mzima? Na shetani alivyo wa ajabu, anakwambia huyu hawezi kupona mpaka umtafute mchungaji Mbaga muombe. Sio kweli. Hata wewe ukiomba kwa usahihi inawezekana. Haleluya. Haleluya. Kwa nini wewe kila ukilima ndipo mvua inakata, ukiacha inanyesha? Jamani, mmeelewa muhimu wa somo la leo eh? Kuna baadhi ya vitu vikitokea inakubidi useme haya majeshi napambana nayo, hapana, hapana. Nimeomba maombi ya kawaida, inabidi niingie kufunga sasa. Na kwenye kufunga najua kuna watu wako hapo wananitazama wanasema, mchungaji, mengine tumefunga lakini hatuoni matokeo. Leo nitakuonyesha kwa nini unapofunga baadhi ya mambo bado hayajafunguka.
Naanza na la kwanza, kuna maombi ambayo inatakiwa uhame kuomba kawaida uingie kwenye kufunga. Endelea mchungaji na hilo fungu. Wanashtaki hawa jamaa.
Fungu la 17.
Ndio.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini,
Enyi kizazi kisicho
kilichopotoka,
Kuna vitu vingapi hapo? Kuna kutokuamini na
kupotoka.
Hapana, hapana, hapana. Mungu akusaidie uweze kuelewa hii tafsiri.
Amina.
Mchungaji aliniambia wakati nimekuja hapa, akaniambia, Pastor, tumefunga mapema vipindi ili tukuachie muda wa kutosha. Hivi vitu tunavyowafundisha, natamani kama ningeliweza kukata kichwa changu hiki nikawavalisha dakika chache tumuelewe. Tumeteseka kwa miaka kwa sababu ya kukosa imani na kupotoka. Yaani upotofu. Cha kwanza ni kukosa imani. Cha pili ni nini? Unajua upotofu ni roho. Oh? Biblia inasema wakawekewa roho ya upotofu. Upotofu ni nini? Ni roho. Sasa unapigwa na kitu kinaitwa mashaka. Kila wakati ukiomba unasema hivi kweli mwanangu atapona? Hivi kweli biashara yangu itaenda vizuri? Hivi kweli ugonjwa huu nitapona? Hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli. Hapo tayari mashaka. Namba mbili, upotofu. Upotofu ni nini? Upotofu ni mafundisho yasiyo sahihi. Unasema ni yapi kwenye maombi? Namba moja, ulifundishwa ya kwamba Mungu anawasikia watakatifu tu. Hamjanielewa bado. Na mafungu yapo kabisa. Inasema yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini? Ni chukizo. Kwa hiyo ukisoma hilo fungu unasema ya, dhambi zangu ni nyingi. Upotofu. Nataka niwaambieni, hamna habari kwamba katika kila ombi tunaomba kwa jina la Yesu. Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sio mimi Mbaga nayeomba, ila wajibiwe watu hawa au mimi nijibiwe kwa mgongo wa Yesu Kristo. Kama una pasipoti ya kusafiria, nenda kaisome pasipoti yako, imeandikwa maneno haya: tunawaomba kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kumbe ile pasipoti napita popote kwa sababu ya rais. Haleluya. Ina maana nikafika nchi ambayo wanabifu na rais wa Tanzania, siruhusi kupita kwa sababu ya ile pasipoti. Kinachofanya ujibiwe maombi na Mungu Baba ni kwa sababu Kristo Yesu alikusamehe dhambi zako zote msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na huu ni ukweli ambao shetani hataki muujue. Ndio maana kila ukipiga hatua kwenda kuomba, shetani ana block, anakuambia umekuja kuomba, una dhambi 9 na listi ninayo. Na anakutajia ni za ukweli. Mwisho badala ya kuomba kwa ujasiri unasema, Mungu unajua madhaifu yangu, kwa jina la Yesu, amina. Yesu anawaambia mmeomba huyu pepo hajatoka, tatizo ni hili, imani ni pungufu, na namba 2 kuna upotofu. Upotofu mwingine ni upi waliokuwa nao wanafunzi wa Yesu? Wakati ule Yesu yuko na wengine mlimani, hao waliobakia walikuwa wanagombania madaraka. Ufalme wa Mungu ukianzishwa, nani atakuwa waziri mkuu? Huyu anasema hao walioenda kule juu na yeye, bila shaka mmoja atakuwa makamu wa rais, mwingine atapewa waziri mkuu. Wanagombana, wizara ya fedha ashike nani? Yuda Iskariote anasema mimi, kwa sababu hata mkoba nimeaminiwa. Mathayo anasema ni mimi, kwa sababu nimefanya kazi ya account kwa miaka mingi. Kinachosababisha mkose nguvu za kiroho ni ushindani, na Mungu hataki ushindani. Haleluya. Haleluya. Endelea mchungaji.
Anasema nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Ndio. Mpaka lini nawafundisha nyinyi?
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Ehe.
Mleteni huku kwangu.
Mleteni huyo mtu. Ehe.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Haleluya.
Amen.
Hebu nione watu ambao kwenye makambi haya walipokea muujiza wa uponyaji, ambao wanasema katika ile maombi nilikuwa na shida fulani nikapokea uponyaji. Hebu nyosha mikono niwaone. Niwaone. Asante. Ni wangapi ambao wana ujasiri wa kuja hapa kutuambia alikuwa na shida gani alafu akapona? Mimi namkumbuka mama mmoja, sijui Sijui kama yule mama yupo leo. Yule ambaye alikuwa halali usingizi. Upo? Ni wewe? Njoo. Njoo tu. Mimi huyu namkumbuka sana huyu. Njoo nakupa microphone. Mchungaji mpatie microphone hii mama. Jina lako unaitwa nani mama yangu?
Kwa jina naitwa Rosalia Mwakilicha.
Ulikuwa una shida gani?
Mimi nasumbuliwa na mifupa siku zote. Kila inapofika usiku nasikia maumivu makali na saa zingine naamka usiku na kupiga kelele. Lakini baada ya kupata maombi haya ninajisikia vizuri.
Amen.
Wakati tunaomba nilikuuliza dhambi zako?
Hujaniuliza.
Yaani hata sikumwambia una dhambi gani hujatubu mama. Wala. Kwa sababu unajua uponyaji ni neema. Haleluya. Dada, na wewe sema.
Mimi nilipokuja hapa miguu ilikuwa inauma, lakini nilipoombewa nikajisikia vizuri, hata sasa natembea vizuri.
Sasa wewe subiri, maana wewe na neno na wewe kidogo. Yule angalau nilimwekea mikono kichwani. Angalau tuliongea. Wewe hata mkono ulinishika? Hamna. Ndipo utajua kwamba huu uponyaji hauhusiani na Mbaga. Haleluya. Maana kuna mtu hapo anawaza mpaka nimshike mikono. Huyu hata sikumshika, ndio namuona sasa hivi. Mungu akubariki sana. Kuna mwingine? Njoo, njoo tu. Shuhudia tu hapa na mama yangu hapa. Alafu nawapenda nyewe, shuhuda zenu ni fupi, clear.
Kwa kweli namshukuru Mungu wangu. Amenitendea miujiza ya ajabu.
Amen.
Nilikuwa naumwa tumbo, yani nilikuwa ninakata. Lakini nilipopata maombi kutoka kwa mchungaji Mbaga, Mungu ametenda maajabu na nimepona mpaka sasa hivi sijisikii.
Haleluya. Mpe mzee na yeye tusikie. Tumbo linakata alafu linaisha.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa mimi nilikuwa na shida ya kizunguzungu.
I say.
Na hii shida imekuwa ya muda mrefu sana, ya sasa miaka 3. Na hata kwenye mafundisho yetu ya afya nimejaribu kuongelea habari hii.
Ndio.
Amenipa ushauri, lakini baada ya kupata ushauri na zaidi yote baada ya kuja kwenye maombi, afya yangu sasa ni nzuri.
Haleluya.
Sikii shida kabisa ya kizunguzungu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Mimi katika wiki iliyopita nilikuwa na jipu lilikuwa limevimba huko. Sasa nilivyo likapasuka, sasa kulikuwa bado kuna kidonda kikubwa sana. Nilikuwa nashindwa hata kuimba. Lakini Jumatatu nilivyokuja sikuimba. Nilivyopata maombi haya, nilivyolala usiku nikaona hata kidonda chote mdomoni hakuna, mdomo naweza kuimba.
Haleluya.
Katika wiki hili nimeimba kama nilikuwa sio mgonjwa.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Amen. Mpe na huyo wa mwisho.
Binafsi pia namshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana. Wakati unafanya huduma ile, baba yangu aliharibikiwa akili. Hapa ukasema kama kuna mtu anaumwa huko, maana alikuwa anaumwa hapa katikati, baadaye ikazidi. Kwa akaanza kufukuza watu nyumbani, akapiga. Akasema kama kuna mtu ana hali hiyo, naomba huko aliko mtaje. Nimekaa hapa nikamtaja. Mama akaniambia kama mko kwenye maombi na mkumbuke na baba yako. Na nilipotaja tu, baada ya muda nikatoka hapa nikawasiliana na mama kwamba baba yako sasa hivi ametulia na mpaka sasa yuko vizuri.
Haleluya.
Tulikuwa tumpeleke Mirembe na tumeahirishwa pia.
Haleluya. Imetosha hiyo. Mnaanza kupata picha sasa eh? Kwa mfano hii mama yangu huyu ambaye alikuwa anapata maumivu anasema amepimwa ikaonekana ini lina ule ugonjwa unasababishwa na ini kuwa na tabu fulani hivi. Huyu sikia hii habari yake nzito kabisa. Hampati kwa sababu ya upungufu wa imani na upotofu. Huna ujasiri wa kumwendea Mungu hata kidogo, unaogopa, unaogopa, una wasiwasi. Mungu anakuambia we ni mwanangu, njoo tusemezane. Hebu niwaulizeni wazazi mlioko hapa, unajisikiaje mtoto wako ana shida alafu unamuona anakuja anatetemeka, anaogopa, analia, unamuuliza una shida gani? Sasa naogopa hata kukuambia. Unajisikiaje? Vibaya. Hivyo ndivyo Mungu anavyojisikia mkiogopa kumwambia shida zenu. Nenda kwa ujasiri mwambie Mungu nina shida ABCD, nisaidie Baba. Endelea mchungaji.
Fungu la 19.
Ndio.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha.
Sikiliza vizuri sasa.
Wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa
Wakasema Aha, wakamwendea waziwazi.
kwa faragha.
Unajua ni aibu kwamba watu wasijue. Maana huenda nao walishapigwa mikwala mapema, wakaambia watu sisi ni super, tukiweka tu mikono anapona. Wakapiga dua ngoma hola. Wa Yesu tafadhali tusaidie kwa siri. Wewe mbona umetumia dakika 3 2 tu 1? Imekuwaje sisi tumekwama? Yesu akajibuje?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndio. Imerudiwa mara ya ngapi issue ya imani?
Mara ya pili. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndio.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali.
Ndio. Jamani, ukiwa na imani kama muhindi, kama mbegu ya ubuyu, kama ndizi, imani kama punje ya Mnajua punje ya haradali inakaribiana karibiana kidogo na hey, mbegu ya sukuma wiki kale.
Kama punje ya haradali. Mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Ndio.
Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Umesikia vizuri? Kila kitu kitawezekana kwenu.
Lakini
Lakini
namna hii haitoki. Namna hii haitoki. Ila kwa kusali na kufunga.
Haleluya. Sasa sikilizeni Kiswahili cha kisasa. Ngoja niisome hii. Kiswahili cha kisasa kinasema kwenye fungu la 21, ambalo Kiswahili cha kisasa halipo ila limewekewa huku chini. Na anatoa sababu, anasema baadhi ya hati zina fungu la 21 pamoja na ya kwako, si ndio hivyo eh? Linasomeka hivi katika lugha ya asili, ingetakiwa lisomeke hivi. Pastor, hebu nisomee tena fungu la 21 ili tulinganishe huku na kule. Sikiliza.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Sikiliza hii nayo inavyosoma, uniambie ipi unaielewa kwa urahisi zaidi. Pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga. Ipi imeeleweka zaidi? Kiswahili cha kisasa. Kumbe kuna pepo aina na aina. Tunaanza kuelewana sasa eh? Mnajua hata vipepo vina vyeo, vina level. Anakuambia ninyi mlikuwa mnapambana na aina ya pepo mkubwa sana, ameshika hii familia kwa muda mrefu. Mlipoomba mara moja mkaona hatoki, mkakata tamaa. Ilitakiwa muingie kwenye hatua ya ngapi? Ya pili, ambayo yenyewe ni kufunga na sijui kama amesema kuomba. Unajua watu wanachanganya mafaili kweli kweli.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Nakuja na mia kwangu isikilize. Pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga. Amesema kuomba hapo? Hamna. Na nyinyi mnachanganyaga ya mambo kweli kweli. Sasa naongea na nyinyi ndugu zangu. Ndugu zangu mnanifahamu eh? Nikisema ndugu zangu mnanielewa. Naongea na nyinyi ndugu zangu nyinyi. Mnaosali siku ya Sabato nyinyi. Mlikariri kila mtu akiangushwa na pepo, mnakusanyika watu wengi, mnaanzisha nyimbo. Eh? Si ndio mnafanyaga hivyo? Eh. Sio kila pepo anatakiwa atolewe kwa staili ya nyimbo, kwa sababu katika sala kuna nyimbo, katika sala kuna kusoma neno. Sasa nyinyi mmekariri kila mtu akiangushwa na pepo mnakutanika wimbo namba 3. Na pepo wanajua kabisa kwamba huyu aelewi. Kwanza wanakushangaa kwa sababu unatumia bunduki kuua nzi. Kwa hata pepo wenyewe sema ya huyu mtu wa ajabu kabisa. Risasi unapiga nzi kweli? Nisikilize. Hatua ya kwanza kwa pepo yeyote ni kumkemea. Mpingeni shetani naye.
Mnapokutanika popote, mmeona mwenzenu ameangushwa na pepo, mtoto wake, mko kijijini, mko wapi? Acheni habari ya kukimbilia kwanza wimbo namba 3, wimbo namba 4. Hakuna popote ilipoandikwa hiyo. Yesu anasema kemea. Mwambie tunakuamuru kwa jina, fanya nini? Namba 2, tumia silaha za Roho. Haleluya. Mnafahamu, vaeni silaha zote za Mungu. Mojawapo ya silaha ni upanga. Haleluya. Ni kitu gani? Upanga. Amekwambia upanga ni neno la Mungu. Ina maana kila utakachokitamka kwa kutumia neno la Mungu ni kisu cha kukata mapepo. Angalieni Yesu akiwa anajaribiwa pale siku 40. Alimwambiaje shetani? Tuimbe wimbo namba 3. Alisemaje? Haleluya. Haleluya. Tena ukiweza, ngoja nikwambie siri, ukiiweza pepo hawatakuchezea. Kama mafungu ya Biblia yapo, ukiweza kuyatumia unamaliza kabisa kabisa. Mfano, nakupa mfano. Unasema hivi, imeandikwa. Unatumia neno, sio lazima useme imeandikwa kwenye Mathayo 3:4-5. Pepo huwa hawakariri haya. Wao wanajua. Kwani Yesu alisema imeandikwa kwenye Zaburi ngapi? Alisema tu imeandikwa. Nakupa mfano. Imeandikwa na Mungu mwenyewe atamseta shetani chini ya miguu yenu. Si umesikia? Kwa hiyo uko na pepo pale sasa, unamwambia imeandikwa na Mungu mwenyewe atakuseta chini ya miguu yetu. Kwa hivyo ninakukanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Hutaona kwa macho haya jinsi unavyomkanyaga, ila rohoni unamkanyaga mpaka anaumia. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Mnakumbuka kwenye Biblia kuna siku moja wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, Wasamaria wametukataa, tuamuru tuagize moto wateketeze. Yesu akataa akasema, nilitumwa mimi kuokoa, sio kufanya nini? Ule moto ni wa kuangamiza pepo wachafu. Kwa hiyo pale pale tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, moto wa Mungu kuteketeze. Utasikia kabisa. Nakupa mfano, hata hivi ninavyoongea hapa sasa hivi. Hamna taabu, tunasonga mbele. Umeme umekatika. Mpaka uwashe, hujaiwasha. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya nguvu ya neno la Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tumia neno. Haleluya. Mchungaji, endelea kidogo. Hapana.
Fungu la 22.
22.
Hao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua.
Achia tu hapo. Nataka tuishie fungu la 21. Tuongelee kufunga kidogo. Sasa unitazame, tuongelee kufunga kidogo. Anasema aina hii ya pepo haiwezekani isipokuwa kwa kufanya nini? Kwa kusali. Najua wengi mna maswali. Mchungaji, kuomba ni nini? Kuomba ni kuomba msaada. Kusali ni kuabudu. Kwa hiyo utakapoona kwamba pepo, aina fulani ya pepo mwenye nguvu sana, Mungu akakufunulia kwamba hii ni ngumu, na sio kwamba eti ana nguvu kukuzidi. Ina maana kwamba ameshikilia tu maeneo mengi, natakiwa avutwe kwa nguvu. Sijui kama hapo naeleweka. Anatoa mfano. Mnaona hapa niliposhikilia? Ikiwa nimeshikilia kwa mkono mmoja, unaweza mkaja watu wawili watatu mkanivuta nikachomoka, ndivyo sivyo? Lakini kama nimeshika na mikono miwili na miguu, inabidi muongeze idadi ya watu, si ndio maana yake? Haina maana kwamba mimi nina nguvu kuzidi wale watu, ila nimeshikilia kwa kutumia nguvu nyingi. Haina maana kwamba pepo ana nguvu kukuzidi, maana wewe ni mtoto wa Mungu, ila ni kwamba ameshikilia kwa vitu vingi. Kwa inabidi tumike nguvu nyingi kumnyofoa. Haleluya. Kwa hiyo itakubidi katika maombi hayo wewe muingie kwenye kufunga, na kwenye kufunga ina maana siku moja hiyo.
Ni masaa. Inaweza ikaenda zaidi. Pale ambapo unaona mtoto wako, mume wako, familia yako imeshambuliwa na nguvu ambayo imekamata sana, ingia kwenye maombi ya kufunga. Na kwenye kufunga huko changanya na sala. Tafuta nyimbo za sifa, tafuta nyimbo za ushindi. Nakupa mfano, twendeni askari watu wa Mungu. Huo ni wimbo wa vita. Yesu yuko, alafu anakuambia majeshi ya shetani yakisikia jina la Mwokozi yatafanya nini? Kelele za nini? Zivume juu hata chini, kila mahali. Yaani pale unatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mna baadhi yenu waume zenu wamewekewa madawa, wamechukuliwa kwa nguvu za giza. Badala ya kufunga na kusali mnalalamika. Unakosea. Heo, huyu dada amenichukulia mume wangu, Mungu atamuona. Mungu anakuambia nilishamuona tangu anamwekea dawa. Ninachohitaji ni kwamba ingia kwenye kufunga na nini? Na kusali. Sali. Mungu atusaidie sana. Sina muda wa kusoma mafungu yote yote kwa sababu ya muda. Kuna kufunga kwa mtu mmoja mmoja na kuna kufunga kwa jumuiya. Ninawi walifunga mtu mmoja mmoja. Katika mifungo yote ya kibibilia, ule mfungo wa Ninawi na uvulia kofia. Sijawahi kuona. Mpaka Yona akamwambia Mungu, na mimi sikuelewi. Nilijua unawaangamiza, imekuwaje ukaghairi? Yona laiti angeliona. Biblia inasema walifunga binadamu na nini? Wakavaa magunia. Piga picha, unakatiza barabarani, unakutana na mbuzi na mbwa amevaa magunia. Unauliza kuna nini? Unaambia nchi nzima imefunga. Unajua, tutaangalia kitabu cha Yoeli muda si mrefu. Rais wa Zambia, sijui ni wa awamu hii au la, ni kati ya marais ambao ni wacha Mungu kweli kweli. Semeni amina. Najua wengine mioyo yenu haiwezi kusema amina kwa sababu lazima wa dhehebu lako ndipo ufurahie. Mungu anawacha Mungu kwenye madhehebu mangapi? Yote. Ile ndume iliwahi kutangaza mfungo wa Zambia nzima. Rais anatangaza nini? Umewahi kuona haya? Naongea na watu wana binadamu. Mbona mnaogopa? Anayechukuliwa ni mimi. Nimesema mmewahi kuona nchi nzima. Ya Ninawi ili walifunga mpaka watoto na wanyama, mpaka Mungu akasema kwa kweli, kwa huu mfungo laana naondoa. Sasa unasema mchungaji, ina maana kwamba Mungu anafurahia akituona kwamba tuna matatizo? Mungu anafurahia akiona hatujala chakula? Hapana, mfungo haumsaidii Mungu na kusaidia wewe. Hebu mama mmoja mwenye mkoba aje hapa mbele. Mama mwenye mkoba. Mkoba wowote tu njoo, sifungui mkoba wako na kuahidi mbele za Mungu aliye hai. Haya, mama yangu ushikilia mkoba. Ushikilie tu mkoba wako. Naomba watu wote muangalie huyu mama na mkoba wake. Mmeona huu mkoba? Je, ikatokea anahitajika apewe madebe 6 ya mchele, huu mkoba unatosha? Robo kilo? Nusu kilo? Kilo 1? Kilo 2? Kilo 3? Wamama ndio wanaojua. Wazee unajua mzee mkoba usikaone ni kadogo kanabeba. Kilo 5? Kilo 10? Huu mkoba una vitu ndani. Akihitaji abebe vitu vingi au kilo nyingi, inatakiwa apunguze vitu, ndivyo sivyo? Unajua ndio kazi ya kufunga hiyo. Sijui mnaweza kunielewa. Kufunga kuna kuondolea uchafu ili ubebe baraka nyingi.
Amen.
Haleluya. Rudi ukakae mama yangu. Unaweza ukafunga ukagoma kuangalia television. Unaweza ukafunga ukakataa kutumia simu ya mkononi. Huo ni mfungo. Maana hiyo simu kuna matakataka inakuletea kiasi kwamba huwezi kupokea baraka za Bwana.
Daudi ndiye nimemvulia kofia. Nilikuwa naangalia mfungo wake mmoja hapa, ulinichosha. Daudi alifunga mpaka akalegea magoti. Hiyo ni siku mbili kweli? Hakuna. Hamna kitu kama hicho. Hebu tuangalie kitabu cha Yoeli haraka haraka. Yoeli 2. Yoeli 2 fungu la mchungaji, anzia fungu la 12.
Yoeli 2 na ule mstari wa 12. Inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga.
Ndio. Ndio. Aha. Jamani, mmesikia hiyo?
Ndio.
Kuna saa unatanga mbali na Mungu, inakubidi mrudie kwa kufanya nini? Kwa kufunga. Endelea.
Kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Ndio.
Rarueni mioyo yenu.
Aha.
Wala si mavazi yenu.
Ndio.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu.
Naam.
Kwa maana yeye ndiye mwenye neema.
Aha.
Amejaa huruma.
Ah.
Si mwepesi wa hasira.
Stop. Kumbe sifa ya Mungu sio mwepesi wa nini? Ila shetani anakuambia Mungu amechukia, amekununia kweli kweli. Anasema hapana, hapana, hapana. Sio mwepesi Endelea kidogo mchungaji.
wa hasira. Si mwepesi wa hasira. Ni mwingi wa rehema. Naye hughairi mabaya.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake?
Achia hapo. Ni kitu gani kilitokea mpaka ikabidi wafunge? Na wewe ukichunguze kwako ili uingie kwenye kufunga. Yoeli 1 fungu la 11 mpaka nitakwambia basi mchungaji.
Yoeli sura ya kwanza mstari wa 11.
Ndio.
Imeandikwa hivi.
Naam.
Tayarini enyi wakulima.
Jamani kuna wakulima hapa? Kiswahili cha kisasa kimesema ombolezeni, ombolezeni enyi wakulima. Endelea.
Tayarini enyi wakulima.
Ndio.
Pigeni yowe enyi watunzaji wa mizabibu.
Naam.
Kwa ajili ya ngano na shairi.
Aha.
Maana mavuno ya mashamba yamepotea.
Oh. Mwaka huu mmevuna vizuri? Hii inawahusu haiwahusu? Sasa hapo we mkulima, hapa naongea na wakulima. Lakini kuna wafanyakazi, kuna wafanyabiashara ambao wananitazama wote. Unakuta mshahara ukipata magonjwa yanaingia. Mshahara ukiisha magonjwa yanapona. Kuna mwingine anahangaika kutafuta kazi hapati, anakuambia na wewe ingia kwenye hili kundi. Endelea.
Fungu la 12. Mzabibu umesinyaa.
Ndio.
Mtini nao umevia.
Ndio.
Nao mkomamanga na mtende na mtofaa.
Naam.
Na miti yote ya mashamba imekauka. Maana furaha imekauka katika wanadamu. Jikazeni mkaomboleze. Enyi makuhani.
Wa kwanza kwenye kuomboleza ni nani?
Kuhani.
Sisi hapa. Tena sisi tunaambiwa tujikaze. Maana hatupendagi kuomboleza. Jikazeni jamani. Endelea.
Pigeni yowe. Enyi wahudumu wa madhabahu.
Endelea.
Njoni mlale usiku kucha katika magunia. Enyi wahudumu wa Mungu wangu.
Ndio.
Kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wangu.
Yaani mpaka sadaka unayotoa unakuta haikubaliki. Sasa mnisikilize hapa kidogo. Kuna wakati itawagharimu kuja kanisani na kukesha usiku kucha. Si kwamba tunasema kila wakati mkeshe. Nimesema kuna hata kanisa la mitume halikukesha kila wakati. Walikesha kwa matukio maalum. Kuna saa itafika mtasema kwa hili inabidi tuende kanisani tukakesha usiku kucha. Tumwambie Mungu hii habari imekuwa nzito. Mchungaji, endelea kidogo.
Fungu la 14. Takaseni saumu. Iteni kusanyiko la dini. Wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi.
Ndio.
Waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu.
Naam.
Na kumlilia Bwana. Ole wake siku hii. Kwa maana siku ya Bwana inakaribia.
Ishia tu hapo, naomba mnitazame. Yaani ifikie kiwango ninyi hapa mtangaze kwenye kijiji kizima kwa kutumia microphone kabisa, mtu anazunguka. Jamani, jamani, kijiji kinaitwaje hiki hapa? Watu wa Ihanda, tarehe fulani Tutakutanika wote, watu wa dini zote, madhehebu yote, pale kwenye kanisa la Wasabato, tutafunga na kuomba, tuombee mvua. Mmenielewa? Watu wa dini na madhehebu, tangazeni watu waje hapa. Fungeni, fanyeni maombi, ombeni hapa mpaka jioni, mnafuturu. Niwaambieni, fanyeni hivyo, mtakuja kuniambia. Mvua itanyesha, mtavuna.
Amina.
Shida yenu ni kwamba kila mmoja analia kivyake. Mwenzangu vipi huko? Aya, hey, hamna kitu kabisa. Hamna. Na wewe huko sema aya, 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 debe moja na robo, eka tatu. Kwa nini kufunga kwingi hakusikiwi? Wena nitamalizia hapo kwa siku hii ya leo. Kwa nini kufunga kwingi hakusikiwi? Nenda kitabu cha Isaya 58. Mchungaji, nikuombe utumie hii Kiswahili cha kisasa sasa. Naomba nyie msikilize kwa makini. Wala wewe andika tu Isaya 58, lakini kwenye kusoma usikilize Kiswahili cha kisasa. Maana natamani hicho ndicho ukipate vizuri. Kwa nini unaweza ukafunga wakati mwingine na Mungu asisikie? Isaya 58 anzia fungu la 3.
Isaya 58 kuanzia fungu la 3. Ninyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni?
Sasa mnisikilize. Shetani hataki usikie hilo fungu. Naomba utulie, usikilize, wala usipekue. Jamani, wangapi waliwahi kufunga na wakaona majibu hamna? Nyosha mkono. Anasema kiukweli kuna wakati nimefunga na sikuona nini? Majibu yako yako hapa sasa. Sikiliza hayo majibu.
Ninyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba
Jamani sikiliza. Kiswahili cha kisasa mimi nakipenda sana.
Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyakazi wenu.
Ukweli ni kwamba Stop. Yaani wakati unafunga unapanga futari iwe na vikochokocho hivi. Hiyo ni nipate viazi kidogo, nazi kidogo, tui la nazi liwe zito. Alafu anasema kama unamfanya kazi nyumbani kwako ndipo siku ya kumlemea hiyo sasa. Maana hufanyi chochote, umetulia kabisa, umenuna. Vipi niko mlimani nimefunga. Hata kiti hutaki kusogeza. Ofisini kule unakofanya kazi umenuna, watu wanajua bwana mwenzetu leo vipi? Sema jana ulinuna nilivyokuwa, nilikuwa nimefunga nini? So ngumu kabisa. Unamwendea bosi kabisa, bosi samani, siku ya Jumatano naomba unipunguzie majukumu. Anakuambia kwa nini? Kwa sababu nitakuwa niko kwenye mfungo na maombi. Mungu anakuambia kwa staili hiyo usitarajie nitakujibu. Kumbe wakati wa kufunga ndipo Mungu anatarajia bosi wako afurahie, maana unafanya kazi sana. Kumbe wakati umefunga hausigeli wako ndio siku namwambia leo kaa pembeni nitawapikia mimi. Kuna watu wana tabia wanasema unajua ukiwa umefunga usioneone chakula maana unaingia majaribuni. Huo ni mfungo wa diet, wa kupunguza uzito. Mfungo wa kiroho haukatishwi eti kwa sababu umekuwa na mate ya tamaa ya chakula. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Endelea kidogo.
Mnafunga na kugombana, kupigana ngumi.
Stop. Mna habari kwamba siku ya kufunga ndio kunakuwa na viasira vya uongo na kweli? Uko una hasira kabisa. Mtu akigusa tu hivyo, oh, niache. Sasa ngoja niwaambieni. Una habari? Hapana. Ngoja nitumie lugha nzuri. Naomba mnitazame wote sasa, nitumie lugha nzuri ambayo mtanielewa. Unapofunga unatoa uchafu kwenye mwili na kwenye roho pia. Unaelewa eh? Na maana nafsi yako, mwili na roho inakuwa safi. Mmenipata eh? Na ikiwa safi inavutia roho nyingine kuja kukaa. Sijui kama unanielewa.
Na roho ambazo zinavutiwa kukaa kwako ni zote, nzuri na mbaya. Unasema sikuelewi. Kasome Biblia yako vizuri, inaeleza vizuri. Inasema pepo mchafu anapotoka mtu anazunguka zunguka, anatafuta sehemu ya kukaa. Akikosa, akikuta nyumba yake ni safi. Tuko sawa eh? Anawaita ambao ni chafu saba zaidi kuliko yeye. Unapofunga, unapojitakasa mwili na roho, unavutia roho kufanya nini? Kukaa. Ndio maana ukitaka mfungo wako uende vizuri, changanya mfungo na sala ili uvutie Roho Mtakatifu. Hujanielewa? Hujaona kwamba wakati umefunga ndipo majaribu yanakuwa ni mengi zaidi? Ni kwa sababu na shetani naye anasema kajumba ni kasafi, nataka nikae humo humo. Mungu atusaidie sana. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa punga mkono nikusaidie uelewe. Jidai tu atakavyo jikuna tu hivi kidogo. Unapofunga ni wakati wa utakaso. Endelea mchungaji.
Anasema mnafunga na kugombana na kupigana ngumi.
Ndio.
Mkifunga namna hiyo maombi yenu hayatafika kwangu juu.
Anayesema hivyo ni Isaya au ni Mungu mwenyewe?
Ni Mungu mwenyewe.
Endelea.
Mfungapo ninyi mnajitaabisha. Mnaviinamisha vichwa vyenu kama unyasi.
Umeelewa eh? Jamani, mmeelewa? Mnapofunga ninyi mnajitaabisha. Kuna wengine, sikatai kama umeamua kwenda katika mfungo kavu, sikatai. Lakini mara nyingi ni bora ukaenda mfungo hata wa kunywa maji. Mfungo wa kunywa maji unaweza ukaenda siku 40. Na maximum ni siku ngapi? 40. Hakuna nabii aliyefunga zaidi ya siku 40. Kwa ukijikaza sana nenda siku ngapi? 40. Ambayo unafunga unafuturu jioni. Tumeelewana? Ukienda zaidi ya siku 40 utaaga dunia. Tutakubadilisha jina na kukuita marehemu. Anasema wakati wa kufunga acha kuinamisha uso wapi? Chini. Kwenye kitabu cha Mathayo anasema ndio siku ya kupendeza, vaa uwe smart, paka mafuta. Mdomo usikatike katike, paka mafuta huku. Sio mdomo unakatika ukicheka damu. Unauliza mwenzetu vipi? Niko mlimani nimefunga mwenzetu. Endelea pastor ili tumalizie hapo.
Na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaoita mfungo?
Eti endelea.
Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? La.
La.
Mfungapo mfungo naotaka mimi.
Sikia sasa, mfungo anaotaka Bwana ndio huo sasa. Ni huu.
Kuwafungulia waliofungwa bila haki.
Haleluya.
Amina.
Wakati huo acha kujipendekeza, kujiombea we mwenyewe, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Anasema kama unahitaji ukifunga Mungu akusikie kwa haraka, tumia muda mwingi kuwaombea wengine.
Amina.
Umewahi kupiga magoti ukasema, Mungu, ninajua kuna watu wako magerezani, hata siwajui, lakini wameonewa mpaka wamefungwa miaka mingi isivyo haki. Mungu, sikia kilio chao, hata rais akawahurumie wakapata hata msamaha wa rais. Mungu anasema kama utaanza kuwaombea waliofungwa isivyo haki, nitafungua mambo yako. Endelea.
Kuziondoa kamba za utumwa. Kuacha huru wanaokandamizwa.
Aha.
Na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako.
Stop. Wakati umefunga, si asubuhi hutakula, mchana na wakati mwingine jioni. Si tumeelewana? Maana kuna mfungo mwingine wa siku ngapi? 3 au 2 au 1 ambayo huli kabisa 24 hours. Masaa 20 ngapi? Kuna mfungo wa masaa 12. Kuna mfungo wa masaa 20 na ngapi? 24. Anasema kile chakula ambacho umekiepuka kula wakati ule, sio kwamba ubane budget, hapana, kikusanye wapelekee wenye shida. Na waulizeni hapa kijijini hamna familia mnazijua kabisa ambazo zina shida ya chakula? Wapelekee. Na ukiwapelekea usiwatangaze.
Tena ikiwezekana peleka usiku watu wasikuone umebeba nini. Sio matangazo umebeba vifurushi vya unga na mafuta na sukari mgongoni hapa. Unapishana watu barabarani, jamani hamjambo watu jambo jamani. Naenda hapo. Usinicheleweshe na wahi kwa bibi.
Mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee.
Mwambie, mwambie sumbuko lako yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kutisha.
Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamania ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, rafiki.
Wale ambao wanafanya mitihani, maombi yenu yatajumuishwa pamoja. Kwa hiyo mnaweza pia mkaleta maombi yenu kwa wale wanafunzi. Naomba mnisikilize kidogo. Na wakati huo niwaombe kule mlipo, pigeni hatua msogee hapa mbele. Wazee wa kanisa na wachungaji watakuwa nyuma yangu. Wazee wa kanisa na wachungaji watakuwa nyuma yangu. Jioni wakati wa kufunga kambi rasmi, maana kufunga kambi pia ni ibada. Ile jioni wakati wa kufunga kambi ndipo wachungaji watateketeza hayo maombi. Naomba unisikilize hili. Nimeongelea sana mfungo sahihi kwa sababu najua kuna watu wako hapa ambao Mungu anasema nao katika somo hili. Najua Mungu amekukosoa kwa namna moja ama nyingine. Amekurekebisha. Amekuondolea imani potofu. Umeanza kuelewa. Chukua tahadhari. Mungu atusaidie sana. Mimi sijui una nini, ila leo Mungu amekufundisha kufunga kwa usahihi. Baada ya hapa, funga kwa usahihi. Tutaomba maombi mafupi na wachungaji wote walioko hapa. Wazee wa kanisa wako hapa wakiwakilisha kutaniko. Wachungaji, naomba mpige hatua mbele, mje hapa nilipo. Hawa watawawakilisha katika maombi, lakini hawa nimewaita kwa kazi kubwa, ili hawa kama viongozi wa makanisa, ile nguvu ya Mungu inayotoka hapa watakuwa kama channel ya kuwafikishia na ninyi. Hata kama ni mgonjwa huko hapa, unapokea uponyaji sasa hivi. Nitaanza na mchungaji, atafuata mchungaji, atafuata mchungaji, nitahitimisha. Hapo hapo uliposimama, moyo wako uelekeze juu. Fumba macho.
Baba mtakatifu wa mbinguni, unajua somo hili ni muhimu kwa ajili ya watu wako. Tazama wana na binti zako Wamekuja kwako. Wana imani kubwa kwako.
Yes.
Na wameandika maombi na yamewekwa kwenye kibox. Kila mmoja apokee kwa kadri alivyo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu wetu mwenye upendo. Asante kwa mchana wa leo, kwa sababu sasa unaenda kuwafungua watu wako.
Yes.
Wenye magonjwa wamepona.
Amen.
Walio na shida za kibiashara zimefunguliwa.